Leo nitafundisha au kuelekeza namna ya kuongeza storage capacity ya simu yako bila kufuta data zako ama faili yako yaliyomo kama vile audio, video, document na vitu vingine. Pia hii njia inaweza ikakusaidia kufanya setting za app fulani, labda kama haifanyi kazi vizuri. Kwa mfano kwenye app ya message, kama message labda zinaingia kimya kimya, umejaribu kwenda kwenye kuseti nani profile ya audio na vibration iko sawa, lakini bado message zinaingia kimya kimya. Au app yoyote unaona haifanyi kazi kama inavyotakiwa, au umekosea setting za app fulani haifanyi kazi kama unavyotaka. Hii njia itaenda kufundisha vitu vyote. Lakini sasa hii njia lazima uchukue tahadhari kwamba njia pia inaweza ikabadilisha nani setting za simu na no, setting za hiyo app pamoja na account zake. Kwa mfano Facebook labda ilikuwa na account fulani, afu ukafanya kama hii njia ya kudelete ninayotaka kuonesha, inaweza ikatoa hiyo account yako, na utakapohitaji kuitumia tena itahitaji ulogin. Ili kuweza kuelewa zaidi, ngoja tufanye kabisa kwa practice, siwe tu story. Tunaanza hapo. Cha kwanza kwa wenye simu kama yenye file explorer kama la kwangu, mimi hapa natumia Tecno F1, na wale ambao wanatumia Infinix nakuta file explorer ipo ya namna hii, namna hii kama inavyoonekana hapo. Sawa, nadhani tumeona, tumeelewana. Naifungua basi, ifungua, shaifungua hivyo. Moja kwa moja unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa apps, naifungua kama hivyo. Kishaifungua, subiri load kidogo. Si kuna shida gani? Naona kama inachelewa hivi. Kishafunguka sasa, unaanza kufuata app moja moja. Kwa wewe ambaye unataka labda kubadilisha settings za app fulani haifanye kazi vizuri, labda Facebook yako ifanye vizuri, Instagram, WPS haifanyi kazi kama wewe unavyotaka, labda WhatsApp, kwa mimi naitumia hiyo WhatsApp, labda unaona kuna setting fulani zimekaa ovyo, na mengine mengi yote kama haya, maapp yote kama haya. Kwa utaenda kwenye app husika, utakliki kama hivyo, app information, hapa juu andika app info. Unakuja kwenye storage, nafungua. Kishafungua unaenda kwenye clear data. Clear data itakuwezesha, itakusaidia wewe kufuta user data na hizi caches. Na ukisha delete hapa tayari itakuwezesha kurudisha setting za app yako vizuri. Pia inaweza kuongeza storage. Haya, kwa mimi sitaki kuifuta kwa sababu ipo vizuri na wala sihitaji kuongeza space. Yaani hii njia, kumbuka kuwa kama nilivyokuambia mwanzo, inakuwezesha wewe kuongeza ukubwa wa memory ya ndani, yani internal storage ya simu yako bila kufuta vitu vyako vilivyomo kama vile video, audio, app, ku uninstall app, yani inabaki vile vile.
lakini storage inaongezeka. Haya, ngoja turudi kwenye, kuna simu zingine unakuta hazipo katika mfumo huo. Unakuta labda simu kama Itel A12, Itel L12, A12, Itel A12 haina File Explorer kama hili, na unaweza ukaingia kule ikakuchanganya. Kama unaona inakuchanganya, unaenda tu unatafuta setting kama hii, una kliki, kisha kliki, unatafuta apps and notification, unafungua fungua kama hivyo. No, samani, narudi. Una see all app kwenye app zote kama unataka kuziona. Nakuja sasa hapa, sasa unaanza kuchagua folder. Kwa wewe ambaye unataka kubadilisha settings za hiyo app, unachagua app yako unayotaka. Kwa wewe ambaye unataka kuongeza storage, unafanya kila app moja moja, na unaifungua kama hivyo. Ushaifungua, unaenda kwenye storage, unafungua storage. Ushafungua, unaenda kwenye clear data, na click kwenye clear data hapo. Ushafungua, itakuletea maneno kama haya, maandishi kama haya, na inakuuliza delete app data. Hapo sasa una delete data, yani kwa maana hiyo file inabaki, folder hilo nani, file hilo linabaki, yani hiyo app inabaki, vitu vyako ambavyo vipo ndani ya simu, labda video, audio zinabaki kama zilivyo, lakini itafanya baadhi ya setting kama hapo nakwambia hapa hivi, nakwambia this include all files, settings, account and database and etc. Kisha kubalishia kama hivyo, utaona hapa kwenye user data imekuandikia 0 byte, kwenye cache 0 byte. Utafanya hivyo kwa apps zote ambazo unataka ku free up. Unaona? Sasa kwa wewe ambaye labda una mashaka, labda unaweza ukabadilisha setting kwa ikaje kusumbua baadaye ukiweka MB naanza ku update labda mafaili. Cha msingi usifute hii carrier service, na kuna nyingine hapa inaitwa Play Service. Play Service hizi ukizi delete au ukizifanyia hiyo service ya kuzifuta kama nilivyokuonesha hapa, ukiweka ukifungua data utaona simu kidogo imeanza kufanya kama ku download vitu, yani kuinstall vitu ambavyo wewe utakuwa huelewi, lakini hapo itakuwa ni kama inarejesha settings za apps fulani kama vile update, labda folder fulani nani app fulani ni outdated. Kwa hiyo ndio hivyo, na nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya kupitia Chanangwa TV, kwamba tu endelee kusubscribe, kulike, kucomment, na kama una swali unaweza kuuliza, tutasaidiana katika vitu mbalimbali vinavyohusu vifaa vya umeme pamoja na vyombo vya mawasiliano kama vile simu, kompyuta na kadhalika. Kwa leo somo langu lilikuwa ni hivyo tu, nadhani tutaishia hapo kwa leo. Karibu tena katika channel ya Chanangwa TV.